Naitwa Diana Mmari, napenda na katokea Tegeta. Napenda kumshukuru Mungu sana na sana na sana, toka nimekanyaga hapa kanisani maisha yangu hayajawahi kuwa vile vile. Nimepitia mlolongo mkubwa sana wa deliverance ambao pia ni kitu endelevu na itaendelea kuendelea, lakini nimeiona neema ya Mungu sana baada ya kusali katika hili kanisa, na namshukuru Mungu mno kwa sababu nimejifunza kutengeneza uhusiano na Kristo na sio kumfuata mchungaji.
Mpigie sana Bwana Yesu makofi. Endelea baba.
Okay. Kabla sijaanza kusali hapa nilikuwa siwezi nishazoea ile unaenda makanisani unamtegemea mchungaji anakuombea, anakuwekea mikono, unapata tatizo fulani unakimbia kanisani kumtafuta mchungaji akupe muujiza na that kind of relationship yani.
Sema Mkristo tegemezi.
Mkristo tegemezi.
Sema Mkristo tegemezi. Unajua ni wa aina gani? Ni yule ambaye shetani muda wote anakanyaga nyumbani kwake, anakatiza mchana, ambaye hawezi kukemea chochote. Ye kila saa ni simu tu. Ni Ukristo wa aina hii kama unao ukatae kwenye maisha yako. Karibu.
Ningependa pia kukumbuka kipindi ambacho dadi alikuwa amesafiri. Sasa hapo unaona ndo nikaa kidogo nakomaa kiroho, akawa hayupo. Sasa nimezoea ukipata tatizo kwenye makanisa mengine unatafuta msaada, msaada wa hapa na pale. Sasa dadi alivyorudi nikaa nimempigia simu, naambia baba, nimepata majaribu alafu ulikuwa huko, yani we were going through so much, it's good that you're back. Tunashukuru kwamba umerudi, yani tulipitia vitu vingi, majaribu hivi na hivi na hivi. Akacheka akaniambia, kwa hiyo mnanitegemea mimi? Tengeneza uhusiano wewe mwenyewe na Kristo.
Pigie Bwana Yesu makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Unajua ilikuwa inakuja na nini hilo neno? Na ni triki ya adui, amewamaliza watumishi wengi. Kiburi. Unamjaza mtumishi kiburi kwa sababu kumbe wanamtegemea. Lakini alikwambiaje?
Basi akaniambia tu kwamba kwa hiyo unanitegemea mimi, tengeneza mahusiano na Kristo kwa sababu Roho Mtakatifu aliyoko ndani yangu ndiye aliyoko ndani yako.
Sema. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi sana.
Basi katika yote ambayo umenipigia kuniambia, mimi nayajua, lakini ninachoweza kukwambia ni kwamba tulia, Bwana atafanya. Kwa hiyo wewe mwenyewe omba, wewe mwenyewe tafuta kile kitu ambacho Mungu kakupa kama gift, ambayo hiyo ndio utatumia kumtumikia Mungu au kumtafuta zaidi. Jifunze kukifanya ili kutengeneza relationship na Yesu. Ndio alichonifundisha. Kwa hiyo nikakaa nikatafakari, nikasema kumbe huku sio kuombewa tena. Mimi naweza nini? Naweza kusali? Kusali sijui. Naweza kusoma brochure au neno la Mungu? Sijui. Sasa naweza nini ili Mungu aweze kunifungua? Nikasema ngoja nijaribu kumuuliza Roho Mtakatifu. Nikaa na tafakari, Yesu nampenda lakini sijui nipite njia gani. Kutokana na majibu niliyopewa nilikuwa nataka mengine. Nikasema Roho Mtakatifu niongoze. Sikio nikakaa nikaota naambiwa hebu funga. Basi toka siku hiyo ndio ikawa silaha yangu. Kila nikikaa naona mambo siyaelewi nafunga. Sijui chochote lakini najua tu kufunga. Na kipindi ikafika sasa nikianza kufunga nashindwa. Tukaja kanisani, baba akasema kama unaona unashindwa, hebu muombe Roho Mtakatifu akusaidie ili awe anafunga yeye ndani yako sio wewe. Kwa hiyo yani ikawa ni experience nzuri, na kweli toka nimeanza hiyo route ya kwenda huko nafunga na muona Mungu kwa jinsi ya ajabu, kwa sababu kila mtu aliyoko hapa roho wetu ni huyu mmoja. Tunatakiwa tu tutengeneze bidii ya kumtafuta sisi wenyewe ili akupeleke katika level kubwa ya uhusiano wako na Kristo. Lakini Roho Mtakatifu ni yule yule.
Asante. Aha.
Okay. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu katika kipindi changu cha mfungo. Nimekaa sina hili wala lile, nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo. Sasa inafika kipindi mambo yanakuwa hayawi mazuri sana kwenye biashara. Nikaa nasema au niajiriwe, maana yake kama shule nimesoma vizuri. Nikaa nawaza sasa nikiajiriwa nitashindwa kufanya biashara. Basi nikaa nakaa na mtafakari Roho Mtakatifu, namuomba aniongoze. Sikio nimekaa sina hili wala lile, na nilikuwa niko siku ya 14, nilifunga siku 30. Nikaa nimekaa nimeamka asubuhi sina direction, namuuliza Mungu, mbona majaribu mengi, sijui nipite njia gani, najua njia ipo.
Nikakaa nimefungua tu simu yangu ya WhatsApp, nikaona kwenye group, magrupu tu, mtu katuma eti oh, kuna watu wanatafuta marketing manager mshahara mkubwa. Kwa hiyo inatakiwa mtu upige simu namba hii au utume CV kwenye hii namba. Nikasema anyway, basi nikakaa dakika 10 15, nikampigia yule kaka simu. Akaniambia, kwa you are interested? Nikamwambia I don't know if I'm interested. Akaniambia basi anyway, njoo Masaki. Nikaa nimeenda Masaki. By the time, how fast can you drive here because you don't have an appointment? Na wenzako washaanza kuona na mko kama 25 kwa ajili ya hiyo position na position iko moja. Nikasema sawa. Mimi I can drive to Masaki 20 minutes I'll be there. We hauna appointment, ukichelewa basi. By the time nafika Masaki kwenye hiyo interview, yule kaka akatuma tena message kwenye group, naomba watu wote ambao wanataka hii kazi wasinitafute tena mimi, waende wakatume email huko huko, mimi wasinitafute, watume email kwenye nani, kwenye website ya kampuni. Kwa hiyo yani nikaa nimemshukuru Mungu, yani nimeshuka tu pale kwenye gari ndio nikaiona hiyo message, nikasema Mungu, kwa hiyo uliweka allowance ya mimi kukutana na huyu mtu, yani ulitengeneza ile message ili anione tu mimi alafu ndo ufunge mlango na kushukuru. Nikaa nimeingia ndani kwa mazingira ya ajabu, nimefanya interview, tulikuwa watu 25, tukabaki watano na mimi nikiwa one of them. CEO akawa amenipenda mpaka akasema kesho asubuhi uje ufanye practical ya huo, I mean, ya hiyo interview, yani second interview uje ufanye kesho asubuhi, wenzako watafanyia wiki ijayo. Sasa nikaa kesho yake asubuhi kweli nimeenda na laptop yangu, wamenifanyia settings, nimefanya mtihani kama lisali moja. Basi nimekaa, baada ya siku mbili wakanipigia simu, wakaniita, nikasaini mkataba mkubwa sana. Nachomshangaa Mungu ni kwamba, na haikuwa tu kwamba nimetafuta, sikutafuta. Alafu pili, wakati naenda nilikuwa sina uhakika. Kati ya watu 25 tubaki watu, nibaki peke yangu. Ni Mungu ndo amefanya, I am not everything. Glory be to Jesus. Kitu ni kwamba yani Mungu anatujua mpaka mioyo yetu. Whatever I do, yani kitu ambacho ninakifanya kwenye biashara zangu za kawaida, mpaka yule CEO akanasema, mbona kama kuna conflict of interest kwamba okay, wewe unakuwa marketing manager, wakati kazi yako pia inakuwa inakuhusiana na marketing manager. Kwa Mungu alivyo, akanipa kazi ambayo nitaendelea kufanya biashara yangu na nitaendelea kufanya kazi at the same point. Kwa hiyo yani Mungu alijua kazi na kuhitaji.
Pigie Yesu makofi mengi, mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Wakati unapata kazi ulikuwa kwenye mfungo siku ya ngapi katika siku 30?
Process ilianzia siku ya 18.
Unasikia pointi eh? Yesu akasema namna hii haitoki ila kwa kufanya nini? Endelea dada.
Kwa hiyo namshukuru Mungu na ukiburi na nini kusema kwamba sitaki kazi, nikifanya kazi naweza nikabanwa nisifanye mambo yangu, nisifanye biashara zangu. Mpaka yule CEO wakati tuna sign on Wednesday akanasema, okay, can you start tomorrow? Nikamwambia no. Nataka kwanza niende nyumbani nikakae siku mbili nimshukuru Mungu, nitaanza Jumatatu ambayo ni kesho. Lakini how lucky are you kwamba you get to get a job where you can still do what you do every day. Kwa hiyo yani you are very lucky. Wao wanasema lucky, mimi nikasema mimi am blessed. Hapo njaa inaniuma, nimefunga. Yeye ananiambia I am lucky, sikumuelewa, lakini namshukuru Mungu, sifa na utukufu tumrudishie Mungu. Kinachoweza kushauri ni kwamba kama kweli umetengeneza agano na Roho Mtakatifu cha kusema Mungu na Roho Mtakatifu nisaidie na niwezeshe nifunge muda fulani, kama ni siku 40, kama ni siku 20 au siku 30, hebu usivunje hilo agano, kwa sababu katikati ya zile siku yatatokea mambo yaliyoshindikana. Utakuja unajikuta unapishana na watu ambao hata siku ya kawaida usingeweza kupishana nao, lakini hayo ndio majaribu yako. Shetani atanyanyua hata ulinunuaga labda kumalizia 500, atamnyanyua yule afanye chochote kile. Kila aina ya jaribu litanyanyuka. Kama ni njaa, mwambie Roho Mtakatifu niwezeshe, lakini ile agano nilitimize, kwa sababu mwisho wake kuna ushindi mkubwa sana. Mimi nachoweza kusema namshukuru Mungu, majaribu yote nilikuwa napitia, nikawa nampitia, napiga simu kanisani, napiga watumishi, na kuna watu wakiwa katikati ya mfungo wanapitia majaribu, wana give up, yani wanakata tamaa. Kwa hiyo msikate tamaa, mnapiga simu mnasema hivi na hivi, Mungu ni mwema. Namshukuru Mungu nimepata kazi nzuri.
Napewa mafuta sasa ya kwenda kutembea kwa ajili ya kazi zangu mimi mwenyewe na za kwao. Mungu alijua moyo wangu akanipa nachokitafuta. Namshukuru Mungu.
Dada, Mungu akubariki sana, lakini imarisha zaidi relationship yako na nani?
Na Kristo.
Na Kristo. Mshike kama baba yetu wa kiroho alivyokuambia kwamba imarika kwanza huku. Mungu akubariki sana.
Amina, asante.
Mungu akubariki sana.